Na lugha hii imekuwa ikirudiwa sana, kwa sababu nilikuwa niseme leo. Mwaka jana ulianzishwa mchakato makusudi wa kuchukua fedha za CSR za Nyamongo ambazo zingesaidia halmashauri ambayo inakaa kwenye kumbi za shule ya sekondari, shule eneo ambalo tuna upungufu wa madarasa, eneo ambalo hatuna maji kwenye vijiji vyetu, eneo ambalo madaktari wetu hawana nyumba za kuishi, eneo ambalo hatuna hata greda, hatuna nyumba za utumishi, hatuna karibu kila kitu. Tunahitaji hapa karibia bilioni 39 ili halmashauri ikae ifanane kama sehemu ambayo kuna ardhi ambayo tunalima mara mbili kwa mwaka ya kumwagilizia kwa maji ya Mungu, mahali ambapo tuna dhahabu iko hapa, yale mambo ile hela zikaanza kusambaza. Tuligombana sana na mimi nilichukiwa sana na nilipiganishwa sana. Hata ubunge huu ni nyewe wananchi wa Tarime na Mungu amenipa, vinginevyo kwa binadamu sitoweza. Na mimi lakini ajenda nilisema kwamba hii fedha ibaki isaidie watu hapa. Hatuwezi kwenda kuambia Saika wachange 200 200, tunachukua meza za watu na viti vyao, tunachukua kuku na mbuzi, halafu tunasema tuna hela, hela za sababu sehemu nyingine. Mtu ambaye anatoa msaada ni ambaye amekidhi mahitaji ya msingi kwake. Sasa juzi nimeitwa tena kikao huko Musoma, mjadala ni mpango bora, na madiwani mtakuja kupewa hapa semina eti muone haja. Sisi hatuna halmashauri, hatuna majengo, hatuna madarasa, hatuna matundu ya vyoo, hatuna maji, hatuna barabara, watumishi hawakai hapa makao makuu ya halmashauri, hospitali hatuna vitanda, hatuna ambulance. Halafu nyie mtapewa semina eti mlainike mwende. Kwa hiyo mkubali fedha ziende. Ukikubali kulainika, tutakunyoosha hapa. Hizo semina zikija, nendeni kwa maana kupata uelewa. Mjadala wowote wa kutoa fedha hapa sisi hatutakubali, na huo ndio msimamo wa mbunge. Na mimi nataka niwashawishi mwenyekiti wa halmashauri kuwa na msimamo huo, mkurugenzi msimamo huo, DC msimamo huo, madiwani msimamo huo, wenyeviti wa vijiji huo ndio msimamo, wenyeviti wa vitongoji huo ndio msimamo, na wananchi huo ndio msimamo, mpaka pale ambapo tutaacha kuwachangisha watu 200 200 kwa kupunguza kero zao.
Nipende kuchukua nafasi hii kuwashukuru waheshimiwa sana madiwani kwa kunipa kura za ndio. Asanteni sana, Mungu awabariki. Lakini pia ninawashukuru wananchi wote pamoja na madiwani kwa kunipa nafasi hii, kwa kuniamini mimi kama mama, hamkujali jinsia. Lakini pia nawapongeza kwa kuandika historia kwa wilaya yetu ya Tarime, kwa mkoa wetu wa Mara, kwa kuchagua makamu mwenyekiti mama. Asanteni.
Imani yangu kwamba mmechaguliwa watu sahihi, mtawakilisha wananchi sahihi, ila si wajumbe, wananchi. Sasa mtawakilisha wananchi sahihi, si wajumbe, katika maendeleo ya halmashauri yetu ya wilaya ya Tarime. Ningeomba sana sana sana, siku ya leo ni siku adhimu, tuweze kukubaliana kwa kanuni tulizonazo za kisheria na katiba, tuape tupate majukumu yetu, twende tukafanye kazi iliyokusudia. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Pombe John Magufuli, baada ya kuapishwa tu tarehe 5 mwezi Novemba, akatamka wazi kabisa, sasa uchaguzi zote zimekwisha, twende tukafanye kazi za maendeleo, tukawatumikie wananchi.
Je, ungependa kumzawadia umpendaye zawadi msimu huu wa sikukuu? Infinix Mobile, kwa kutambua thamani ya watumiaji na fansi wake wote, inakupatia nafasi ya kushinda simu mpya ya Infinix Note 8. Sasa jinsi ya kushiriki na kujiweka kwenye nafasi ya kushinda Infinix Note 8 katika msimu huu wa Christmas. Post video ukiwa unakimbia, yani ile kwa kasi zaidi na kwa ubunifu, alafu kisha tag Infinix Mobile TZ na marafiki zako ukitumia Christmas Chasing Note kama hashtag Ya video yako, na kwa ile video kali na yenye ubunifu itapata nafasi ya kushinda simu mpya kutoka Infinix Mobile. Pia usisahau kutembelea maduka yetu yote ya Infinix na kujishindia zawadi kem kem ndani ya msimu huu wa Christmas.
Vigezo na masharti kuzingatiwa. Christmas Chasing Not, let chase the not.